Wow, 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 wow. Bwana Yesu apewe sifa sana, mtu wa Mungu. Pole kwa kuvumilia mpaka sasa hivi, pole sana, lakini na uhakika Mungu amekutia nguvu. Najua bado unakaa udhaifu kale kwa sisi ambao labda hatujawahi kushiriki maombi haya masaa 24 au mfungo wa aina yoyote. Najua kuna kuchoka kwa mwili kiasi fulani, lakini neno la Mungu nalipenda, linasema japo nje tunaweza tukaonekana wadhaifu, tumechoka, lakini ndani tunatiwa nguvu, ndani tumejazwa na nguvu za Mungu, ndani ni wapya, ndani ni wapya kabisa. Kwa hiyo pamoja na kwamba unajiona ni kama umechoka choka kidogo, lakini asikwambie mtu, yani ndani yako sasa hivi zile nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yako ni kubwa kuliko maelezo. Yani you are full loaded, sijui kama unaelewa. Yani umejaa sana, umesheheni nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu umekufunika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo usijitazame vile nje ulivyo na usije ukajichukulia kawaida, yani usijilinganishe wewe na wajana, yani wewe wa leo ni wa tofauti kabisa. Neno la Mungu linasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, na imagine tumefikia mwisho wa jambo ambalo tulilianzisha. Kwa hiyo Mungu ni mkubwa sana kwetu, ametusaidia mimi pamoja na wewe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ameendelea kutenda, anaendelea kutenda. Kuna mafunuo mengi ambayo anaendelea kuyaachilia kwangu, lakini kuna majibu mengi ambayo anaendelea kuyaachilia. Mungu anatenda kwa watu wake, na uhakika hata kwako anaendelea kukutendea kupitia hii madhabahu ya siri za Biblia ambayo kiukweli imefanyika msaada kwa watu wengi sana. Yani kuna watu wengi sana wanafunguliwa vifungo mbalimbali, kuna watu wengi sana ambao wanakombolewa, kuna watu wengi wanaokolewa, kuna watu wengi ambao wanasaidiwa na Mungu mwenyewe moja kwa moja. Unajua, nikusaidie kitu kimoja na kabla tujaenda kwenye neno la kufungulia kwa siku ya leo. Mungu anapotaka kukusaidia au anapotaka kumsaidia mtu huwa anainua mtu. Unanielewa vizuri? Na kizuri zaidi kingine, Mungu anapotaka kukusaidia wewe au kusaidia familia yako au hata jamii au hata taifa na dunia kwa ujumla, huwa anainua mtu ama anainua madhabahu ambayo anamuweka mtu wake. Kwa hiyo Mungu amefanya makusudi sana. Sijui ni kwa nini yeye anaona ya mbele, lakini amefanya makusudi sana kuiinua madhabahu ya siri za Biblia na kuisimamisha na kunisimamisha mimi na kukutana na wewe. Yani Mungu hajakutana na napenda kuna mafunuo alinipatia. Anasema Yesu amekukutanisha na hii madhabahu ili akusaidie. Yani sio rahisi msaada ambao unaupata hapa kuupata nje. Sijui kama unanielewa. Huenda umehangaika sana na wala sio tatizo kwamba kuna makanisa umeenda na haujapata msaada, hapana. Kuna wengine wanasaidiwa huko, ni sawa, kuna msaada ambao wanaupata wengine, lakini Mungu huwa anaachilia msaada wako au muujiza wako mahali ambapo yeye mwenyewe anapachagua, sio mahali ambapo ni popote tu mtumishi anapachagua, hapana. Kwa hiyo uwepo wa hii madhabahu kwa majira haya na kwa nyakati hizi ni vile ambavyo Mungu anataka akutane na maisha yako, anataka akusaidie. Kwa hiyo hajakukutanisha na hii madhabahu kwa bahati mbaya, na wewe haujakutana na hii madhabahu kwa bahati mbaya. Mungu ana lengo lake ambalo ni zuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Innocent Mashauri, nafurahishwa sana na wewe. Kuna wengine wageni ambao wamejiunga nasi hivi karibuni, wametukuta tuko kwenye safari ya mfungo. Mungu akubariki sana, umeingia kwenye majira mazuri kabisa. Kwa hiyo na uhakika wakati mwingine tutashiriki pamoja maombi ya mfungo. Ni sehemu ambayo tumeendelea kumtafuta Mungu sana, sehemu ambayo tumeendelea kumlilia Mungu. Anasema nipazieni sauti, niiteni, lieni, nitawafuta machozi, nitatazama machozi yenu nami nitakuja kuwasaidia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tumekuwa tukijiachilia mbele za Mungu vile tunakutana na magumu kwenye maisha. Unajua maisha huwa yanaleta changamoto nyingi sana, yani ndio ilivyo, haikwepeki. Maisha huwa yanaleta changamoto nyingi sana kwetu na kwa watu. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, anakuwa anatuvusha kwa hayo yote. Kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana, Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4, naomba nikusomee hapa. Neno la Mungu linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa kwa Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, na hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kinachopata nafasi ya kushinda kwenye huu ulimwengu ni kile kilichozaliwa na Mungu. Nataka nikusaidie kitu kimoja kwenye mafunuo ambayo nimeyapata kwenye hili neno. Tumeomba, tumeshiriki maombi ya mfungo na ni mfungo wa masaa 24. Kuna vitu vingi tumeviomba mbele za Mungu. Kuna watu wameomba kazi, huenda ni wewe. Kuna watu wameomba biashara, huenda ni wewe. Kuna watu wameomba mtaji, huenda ni wewe. Kuna watu wameomba afya, huenda ni wewe. Kuna watu wameomba mahusiano, ndoa. Kuna watu wameomba mume abadilike, mke abadilike, wawe vizuri, huenda ni wewe. Kuna mtu ameomba masomo yake yawe vizuri. Kuna mtu ameomba juu ya maapplication anaoendelea kuyatuma. Kuna mtu ameomba juu ya uchumi wake kuwa vizuri. Kuna mtu ameomba aondoke kwenye madeni. Kuna mtu ameomba kipindi chake cha ujauzito kiwe salama, apate mtoto vyema kabisa, asipoteze watoto kama ilivyo desturi yake. Kuna mtu ameomba damu ikome ambayo inaendelea kumtoka sana. Yaani kuna watu wameomba vitu vingi sana. Sasa kile ulichokiomba na tumekiomba pamoja hapa madhabahuni ndio hicho ambacho kinaenda kuzaliwa na Mungu.
Sijui unanielewa. Ndio hicho ambacho kinaenda kuzaliwa sasa na Mungu. Yani jibu utakalolipata madhabahuni ni jibu ambalo limezaliwa na Mungu. Unanielewa? Kwa hiyo kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Yani afya yako, biashara yako. Sasa natamka kama mtumishi wa Mungu, afya yako ambayo umeiomba madhabahuni, biashara yako uliyoiomba madhabahuni, watoto uliowaomba madhabahuni, ndoa uliyoiomba madhabahuni, uchumi mzuri ulioomba, utajiri, gari, nyumba, chochote ambacho umekiomba madhabahuni, masomo, kila kitu na kitamkia ya kwamba hakitasumbuliwa, hakitapata tatizo lolote, hakuna mkono wa adui ambao utaingilia kati. Kama walikutesa kipindi cha nyuma, sio sasa hivi. Kuna masaa 24, nataka nikukumbushe hili jambo, labda umesahau. Kuna masaa 24 ambayo tumemlilia Mungu na Mungu ameamua kutenda. Mungu anaonekana na anaachilia majibu yetu. Sasa hayo majibu hayatapata nafasi ya kuchezewa na adui awaye yote. Hakuna adui ambaye anajileta kwa sura ya mwanadamu kama rafiki atakayegusa mafanikio yetu kwa jina la Yesu. Hakuna mtu anayekuja kwa sura la mchumba, eti mchumba bora ambaye anaingia ili aharibu mahusiano yako, aharibu kabisa maisha yako ambayo Mungu ameyatengeneza kwa jina la Yesu. Hakuna mtu anayekuja anajifanya kama ni bosi mzuri ama anakuja kwa sura nzuri, kumbe ndani amebeba uharibifu, amebeba kitu kibaya kwa ajili ya kuharibu future yako kwa jina la Yesu Kristo. Yani kabla hawajakukaribia kuna moto wa Roho Mtakatifu ambao unakuzingira, nami ninakuzungushia. Kama ni mafanikio yako ambayo umeyaomba kwenye madhabahu hii kwa haya masaa 24, kwa jina la Yesu ninafunika mafanikio yako kwa moto wa Roho Mtakatifu, naifunika ndoa yako kwa moto wa Roho Mtakatifu, nafunika mafanikio yako, nafunika masomo, nafunika fedha zako ambazo umeziomba, kila ulichokiomba madhabahuni ninakufunika kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na yupo adui ambaye atakuja kwa sura ya mwanadamu, atakuja kwa sura ya mchumba, atakuja kwa sura ya rafiki, atakuja kwa sura kama ya mume anataka akuoe, anakuja kwa sura kama ya mke anataka kuolewa na wewe. Kuna mtu atakuja kama ni sura ya bosi mzuri, kama ni sura ya business partner, mfanya biashara mzuri ambaye eti anataka mshirikiane, lakini ndani anakuwa amebeba kitu. Sasa wote ambao wamebeba uharibifu, wamebeba ubaya na mabaya ndani yao hawatakukaribia kabisa. Kuna wengine watajaribu kukupa mkono kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna mkono ambao umebeba mabaya na mkigusana utaharibikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Akitaka kujaribu kukugusa asifanikiwe kabisa. Kuna mtu atatamani kugusa tumbo lako kwa sababu una ujauzito ili aharibu ujauzito wako na mtoto aliyoko tumboni kwa jina la Yesu. Akitaka kufanya hivyo atapigwa shoti ya mbinguni kwa jina la Yesu. Ninatamka vitu vya kijasiri kabisa ambavyo vinakwenda kutokea. Uko ulimwengu wa roho ambao ninaupanga, uko ulimwengu wa roho ambao ninautengenezea mazingira ya kukulinda mtu wa Mungu ambaye umeshiriki haya maombi kwa jina la Yesu Kristo. Wapo watakao kuja, wataona kuna mazingira wewe kufanikiwa, wataanza kuja. Walioondoka, waliokuacha muda mrefu wataanza kuja. Sasa anayekuja kwa mabaya ataharibikiwa mwenyewe kwa jina la Yesu. Anayekuja kwa uharibifu ataharibikiwa mwenyewe kwa jina la Yesu. Anayekuja kwa mema, tunakaribisha marafiki wazuri, tunakaribisha ndugu wazuri, tunakaribisha mabusiness partner wazuri, kwa sababu ziko biashara ambazo zinakwenda kuzaliwa. Kwa hiyo tunahitaji business partners, tunahitaji watu ambao tutashirikiana kwenye biashara, tutashirikiana kwenye kazi, tutashirikiana kwenye masomo, tutaingia pamoja kwenye ndoa. Kuna watu wazuri ambao tunawahitaji. Hao ninawaalika kwa jina la Yesu, ninawaalika kwa jina la Yesu, waje kwako, waje kwako, waje kwako. Kuna simu utazipokea, kuna message utazipokea kwa jina la Yesu. Kuna watu wazuri ambao utakutana nao kuanzia leo na kuendelea. Yani kuna connection nzuri ambazo Mungu anazitengeneza kwenye maisha yako, lakini wabaya hawana tena nafasi. Yani wabaya ni asante kwa kushiriki. Walitutesa sana, walituumiza sana, wametunyanyasa sana, wametesa mahusiano yetu, tukahisi ni waume, kumbe ni waharibifu wa mahusiano yetu na future zetu. Tukahisi ni mabosi wazuri, kumbe ni waharibifu, wanatutesa. Tukahisi ni watu wazuri, business partner, kumbe ni waharibifu kabisa, wametuingiza kwenye madeni. Sasa hao hawana tena nafasi kwenye maisha yetu, hawana nafasi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Unaanza kupokea portion zako za mafanikio, za ushindi na za kibali kutoka kwa Mungu. Mimi sina mengi ya kuzungumza, tumezungumza sana kwa siku hii yote, tumezungumza sana kwa haya masaa yote 24, lakini na kubariki kwa jina la Yesu. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Mimi nikutakie wakati mwema, nikutakie siku njema, weekend njema. Mungu awe nawe. Hakikisha sasa unaendelea kumtafuta Mungu, endelea kusoma neno la Mungu, mwambie tu Mungu asante kwa sababu umenisaidia. Endelea kuomba mbele za Mungu, mwambie Mungu nimekuona kwenye maisha yangu. Lakini jambo moja ambalo ni angalizo, kila unachokipata kwa maombi kitunze kwa maombi. Ulichokipata na utakachokipata kwa njia ya maombi, hakikisha unakitunza kwa maombi. Kama ni mume, mtunze kwa maombi. Kama ni mke, mtunze kwa maombi. Huwezi ukaanza kumtunza kwa kuchunguza simu yake, hautafanikiwa. Kama ni biashara, itunze kwa maombi. Kama ni kazi umeipata, itunze kwa maombi. Unanielewa? Kama ni mtoto umempata, mtunze kwa maombi. Kama ni afya, itunze kwa maombi. Kama ni fedha, zitunze kwa maombi. Kama umepata gari, tunza kwa maombi. Umepata ofisi, tunza kwa maombi. Umepata nini, chochote ulichokipata kwa maombi, kitunze kwa maombi. Naitwa Innocent Mashauri na hii ni Madhabahu ya Siri za Biblia. Nikutakia wakati mwema na baraka ziambatane na maisha yako. Amen.
Yesu kwetu ni rafiki, ambiwa